Nasimama hapa leo mbele yenu tena kumwombea kura nyingi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumchague tena, tumpigie kura nyingi za ndio, awe rais wetu tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Dodoma tuna kila sababu ya kumchagua rais wetu mpendwa. Ameibadilisha Dodoma, ameiheshimisha Dodoma, ametujengea heshima kubwa ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Dodoma leo imetambulika, Dodoma inaheshimika kwa kazi nzuri ya Rais Magufuli. CCM oye! Magufuli oye! Najua Rais Magufuli atashinda, lakini naomba nendeni mkapige kura, mjitokeze kwa wingi, mkapige kura mpaka watu waone aibu na wajue Dodoma sio sehemu ya mchezo mchezo. Mwaka 2015 Rais Magufuli aliongoza kwa kura, alipata kura 111,000. Mwaka 2015 mimi niliongoza kwa kura kwa wabunge wote wa CCM, nilipata kura 106,000. Mwaka huu ndugu zangu wa Mpunguzi, twendeni tukampe heshima Rais Magufuli, tumpigie kura nyingi ili tuwe tumempa heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya. Leo ndugu zangu wa Mpunguzi, barabara hii ambayo mnaipita kwa lami kwa dakika chache kwenda mjini ni kazi ya Rais Magufuli tangu akiwa waziri wa ujenzi. Magufuli hoye! Magufuli ameleta maendeleo makubwa Dodoma. Barabara ile ya mzunguko itapita kwenye sehemu ya kata yetu hapa Matumbulu, lakini karibu na hapa, lakini itachochea sana maendeleo. Ameboresha elimu, afya, lakini kubwa zaidi Rais Magufuli analeta jambo kubwa sana Dodoma. Wale vijana ambao mpo hapa mlozoea kuviona viwanja vya mpira vya Ulaya, kiwanja kimoja Rais Magufuli anakijenga Nzuguni, uwanja wa mpira mkubwa ambao utakuwa una uwezo wa kuingiza watazamaji 80,000 kwa wakati mmoja, wenye thamani mara mbili ya uwanja ulioko Dar es Salaam. Lakini Rais Magufuli anatuletea treni za ndani, acha mwendo kasi, treni za ndani. Yaani mtu anaweza akapanda treni kutoka Mkonze akaenda Msalato kwa treni badala ya daladala. Haya ndio maendeleo makubwa ambayo Rais Magufuli anayaleta. Tusipompigia kura na sisi tusiposema, mawe yatazungumza. Ndugu zangu wana Dodoma, naomba tarehe 28 wakina mama, wakina baba na vijana wenzangu mjitokeze kwa wingi, twendeni tukampigie kura Rais Magufuli awe rais wetu kwa miaka mingine mitano, aendelee kuletea heshima Dodoma yetu. CCM oye! Ndugu zangu wana Mpunguzi, nasimama hapa tena kuwaomba kura, mnichague kuwa mbunge wenu katika awamu nyingine, ili pale nilipoishia niendelee kwa kasi kubwa zaidi, na ile mipango yote ambayo nilikuwa nimeanza nayo niweze kuikamilisha, na sisi tuone tija ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Dodoma mjini. Ndugu zangu wana Mpunguzi, mkinichagua kuwa mbunge, jambo la kwanza ambalo nitalifanya kwenye sekta ya elimu, mtakumbuka shule ya sekondari Mpunguzi kwa muda mrefu sana wanafunzi walikuwa wanahangaika, hawakuwa na maji, walikuwa na changamoto kubwa. Ndani ya uongozi wangu niliwasaidia kuvuta maji na kutatua changamoto hiyo. Leo pale ukienda shule ya sekondari Mpunguzi hakuna changamoto ya maji, wanafunzi wanapata maji wakiwa katika madarasa yao na wakiwa katika mabweni yao. CCM oye! Kinichagua kuwa mbunge, Nataka nifupishe mwendo wa watoto wanaotoka Nkulabi, wanaotembea umbali mrefu kwenda shule ya sekondari Mpunguzi. Nitajenga sekondari Nkulabi ili watoto wa Nkulabi badala ya kutembea umbali mrefu wasomee kule kule. Wananchi wa Nkulabi, ninyi ni mashahidi, nimechimba msingi na ninyi, na hivi sasa tupo kwenye kufunika jamvi. Ni shule ambayo nimeianza mwenyewe, serikali watanikuta mbele ya safari, lakini ni mimi na ninyi wananchi wa Nkulabi. Shule ile muda sio mrefu, kuanzia mwakani tunataka tuanze na madarasa machache, watoto wasitembee umbali mrefu. Kero ya pili katika eneo ya elimu, tuna shule yetu ya msingi huku Mlangwa. Shule ya msingi Mlangwa ina changamoto ya vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo na upungufu wa walimu. Nataka niwahakikishie wanampunguzi, maneno yangu sio maneno ya siasa. Mimi nimekuja kwenye jimbo hili kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa na ninyi mfurahie aina viongozi ambao mtakuwa nao. Nataka niwaahidi kwa kauli ya dhati kabisa, ndugu zangu wa Mpunguzi, shule yetu ya msingi najua ina changamoto hizo. Kati ya shule za kwanza ambazo nitaanza nazo mapema kabisa kabla ya mwaka hujamalizika ni pamoja na shule ya msingi Mlangwa, kwenye kutatua changamoto ya vyumba vya madarasa, lakini vile vile kwenye kusaidia upatikanaji wa matundu ya vyoo. Pale nilishawapelekea matofali 1000 na mifuko 100 ya simenti kwenye kutatua changamoto hiyo. Lakini vijana waliosoma hapa Mpunguzi ambao wako nje ya Dodoma na wenyewe walijikusanya kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto, na mimi niliwaunga mkono na walifika hatua nzuri. Kuna katikati hapo walikwamishwa, sijui nani aliwakwamisha, lakini nitakuamua muda sio mrefu. Lakini walifanya kazi yao vizuri, walijichanga, na mimi nitaendelea kuwaunga mkono kwenye kutatua changamoto hiyo. Isipokuwa kule Mlangwa wako watoto wanaotembea kilomita zaidi ya 4 wanakuja mbali kuja kusomea huku, ni kilomita 8 kwenda na kurudi. Nataka niwaahidi ndugu zangu wa Mpunguzi kule Mlangwa, mkinichagua kuwa mbunge, mimi na ninyi kama tulivyofanya Nkulabi, kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu tutaanza kuchimba msingi wa ujenzi wa shule ya msingi Mlangwa. CCM oye! La pili kwenye afya, kata yetu inakuwa, na hapa tuna zahanati, na tuna zahanati ya kule Nkulabi. Na ndugu zangu wa Nkulabi mpo hapa, mtakumbuka mwaka 2015 niliwaahidi kuwekea umeme katika zahanati ya Nkulabi ili wakina mama, baba zangu na vijana wenzangu mupate huduma masaa 24. Umeme upo haupo? Kama nilivyofanya pale kuweka umeme, na hapa kwenye kata yetu ya Mpunguzi, na hili likiwa ni eneo mama, nataka tukajenge hoja ya kwamba hivi sasa kata yetu imekuwa ina wakazi wengi sana. Lazima tuone namna ya kuweza kuboresha zahanati zetu ili tufikie kiwango cha kuwa na kituo cha afya ili tuweze kupata huduma kwenye kata yetu ya Mpunguzi. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi ya kuandaa mazingira kwa ajili ya kuleta wawekezaji kwenye kata yenu. Ndio kata pekee Dodoma nzima yenye huduma za kibingwa na huduma za hali ya juu kupitia uwekezaji uliofanywa na ndugu yangu Phineas Chibago kwenye kliniki yake pale ambayo ni Polyclinic.
Ambayo inatoa huduma nyingi sana, na hivi sasa wananchi wengi wanaweza kupata huduma hapa bila kwenda kule mjini. Ile ni mtu binafsi, lakini sisi upande wa serikali tutahakikisha tunaboresha mazingira haya ili wananchi wetu muendelee kupata huduma mkiwa katika eneo hili hili. CCM oye! Kero ya tatu ambayo nitaifanyia kazi ni swala la umeme. Umeme umeshuka katika baadhi ya maeneo, lakini yako maeneo ambayo bado umeme haujafika, hasa ya pembezoni. Ndugu zangu, nataka niwaahidi, sisi tumeingia katika mpango ambao unatekelezwa chini ya TANESCO na wameshampata mkandarasi. Yako maeneo 34 ambayo bado hawajapata umeme. Wataanza muda sio mrefu kuanza usambazaji wa umeme, na yale maeneo yote ambayo umeme haujawafikia, ndugu zangu, mkinichagua kwa mbunge, mkimchagua Innocent kwa diwani na Rais Magufuli, ni CCM peke yake na uwezo wa kuyasimamia haya na kuhakikisha maeneo yote yanapata umeme. CCM oye! La tano, la maji. Kata yetu imekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Pale Mpunguzi B nilileta watu kutoka Wizara ya Maji, ni mradi ambao nilikwenda kuomba. Kisima kimechimbwa, imebaki miundombinu. Zaidi ya 90% ya utatuzi wa changamoto hii imekamilika, isipokuwa imebaki miundombinu ya kusambaza maji kwa wananchi wa kata ya Mpunguzi. Nataka niendelee kuwaahidi wataalamu wale walipata dharura zaidi ya miezi 8 wapo huko hivi sasa, lakini wakitoka huko kituo kinachofuata ni jimbo la Dodoma mjini, na katika jimbo la Dodoma mjini maana yake ni kata ya Mpunguzi. Wataalamu wale watakuja kukamilisha miundombinu. Ndugu zangu wa Mpunguzi, mimi ninayesema sisemi kwa sababu nasema, nasema kwa sababu nimetenda. Imebaki hatua ndogo hapo, imebaki miundombinu tu. Naombeni mnipe imani tena. Nataka nihakikishe kwamba nitasimamia maji yapatikane na kata yote isambae maji na muondokane na adha ya maji.